Jitayarishe na iwe na nguvu.
Kenya inalenga soko la utalii la dola trilioni 2 ambazo ni takriban shilingi trilioni 300 kupitia mpango mpya kwa jina Call to Action wa kuwaleta wawekezaji wa Marekani weusi kuwekeza nchini. Mpango huo unaongozwa na shirika la Trevor ZE Culture linaongozwa na Kea wa Kesho kutoka mji wa Charleston ulio kusini mwa Carolina huko Marekani. Unalenga kuunganisha tena Wamarekani wenye asili ya Kiafrika na utamaduni wao wa Kiafrika kupitia njia mbalimbali kama vile sherehe za kuwapa majina ya Kiafrika yaliyoidhinishwa kupitia tamaduni. Mkurugenzi wa shirika la Trevor Z Culture Kea wa Kesho amesema wanalenga kuwaleta kati ya wageni 3,000 na 5,000 mwaka huu kuzuru taifa la Kenya. Raia hao wa Marekani pia watawekeza na kuishi katika jiji jipya la kifahari na la kisasa litakalopewa jina Ghetto Freedom Estate litakalojengwa kwenye eneo la Thika katika kaunti ya Kiambu chini ya udhamini wa jina The Journey Back to Eden.
For the last 12 years, so this really is my second home. I've been doing this business for about 6 years this month under another business called World Views, which was my first baby. And now we have transitioned into Traverse Culture. Why Kenya? When I first came to Kenya, I was blown away how advanced Kenya was, the ease of doing business here, and then just the possibility of relocating here.
Looking forward to being here in Kenya. Everyone is so nice, so welcoming, so warm and receptive. And moving forward, hoping to be able to establish a homeland here with the help of Traverse Culture and what they are bringing forth.
There's nothing I can say that you all haven't heard already in regard to the Kenya hospitality, the food, the kindness. One thing I would say in relation to your point, when taking the message back home to America, is the authenticity of the kindness. It's not just a tourist economy kindness, it's more so this is how you all live day to day. And that's something back home that we look for. We look for the authenticity of actually feeling at home.